Malaika, hebu niambie ukweli, maana yake Harmonize amekubeba, najua anafanya mazoezi. Wewe una kilo ngapi?
Ya kilo 120.
Kilo 120, kainua mzigo kilo 120. Bwana, mtoto ana kilo 120. Harmonize sijajua ana kilo 60 au 70, lakini kilo 120 mzigo umeinuka. Hem, geuka hivi tuone. Kilo 120 mzigo wa kuinua. Tumwache Harmonize, hatuwezi kushindana naye. Unasemaje? Hatuwezi kushindana naye kabisa. Kama kilo 120 mzigo kwa uinua. Na Harmonize ameuliza pale, ameuliza mashabiki zake, mnamtaka yupi? Kula zimeangukia kwako wewe Malaika. Uko tayari kuolewa? Ukamiliki kwenye jumba?
Hapana, tunafanya kazi.
Ndio ikitokea chana kazi, ikitokea kutaka kuoa, uko tayari kuolewa?
Sasa kwa nini asinioe?
Ndio, ndio gentleman, lakini ndio of course he's the man, lakini ndio imetokea.
He's a gentleman. He's a man. Yeah.
Anasema bwana mzee kusini kule wazee wamepiga simu, anasema nataka uolewe. Uko tayari kuolewa?
Wewe upo tayari kuchukua mahari?
Kuchukua mali kwake dakika asubuhi alfajiri na kuuza hata 3,500.
Mimi nakuuliza wewe uko tayari?
Mimi niko tayari.
Na ulisema mahari inakuwa shilingi ngapi?
Tupe ng'ombe 100 Harmonize. Ng'ombe 100 ni kukabidhi mke ng'ombe 100, kwa sababu ng'ombe ana maini. Kwa hiyo kwenye ng'ombe 100 tunapata maini 200. Sababu kila ng'ombe sana maini mawili. Kwa hiyo tunapata maini 200. Huyu hapa mtoto, ila kilo 120 kaziinua. Kuna kitu inabidi tumpe pole yule. Kakuinua hivi. Maana mimi mwenyewe siwezi kuinua.
Jaribu, jaribu.
Kakuinua siwezi, siwezi. Bwana, kilo 120 Makonde kaziinua. Expensive life. Hala.
Bwana tu.
Anaitwa Burton Mwemba alimaarufu kama Mwijaku. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufanya mazungumzo na Malaika kama unavyoona hapo, wameweza kutana, lakini wameweza kufanya mazungumzo kadha wa kadha. Moja ya maswali ambayo Mwijaku alimuuliza Malaika ni swali ambalo Harmonize ameweza kuuliza mashabiki kupitia Insta story yake kwamba nichagulie, mchague nyinyi wenyewe sasa. So kitu ambacho naye Mwijaku pia ameweza kumuuliza Malaika kwamba kula nyingi ambazo Harmonize ameweza kuzipata kutoka kwa mashabiki ni kwamba wanamhitaji Malaika. Ana akasema ataje ni kiasi gani anaweza akakisema ili Harmonize aweze kumwoa Malaika, lakini Malaika hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja, na akasema wanafanya tu kazi, wapo kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na Harmonize. Huenda Harmonize amefanya kazi pamoja na Malaika, that's why Malaika hapo mwishoni amesema waache wafanye kazi, waachane na hayo maswala. So inaonekana Harmonize yupo katika shooting ya video yake na Malaika anakuwa kama ni video vixen, jambo ambalo limeweza kuzua sintofahamu katika mitandao ya kijamii kwa Harmonize yupo na mahusiano na Malaika. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yetu, lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section na comment yako itaweza kuzingatiwa kwa ukubwa kabisa. Mimi ni Diwa KOA TV, tukutane next time. Ciao.